Wakaenda kumwambia shilingi ngapi? 600,000. Hizi zingine kama wangezichukua wenyewe zisingeingia serikalini. TAKUKURU wanahitajika. Kwa hiyo mheshimiwa, kama inawezekana kweli upige simu kwa kamishina, kama huwezi kuondoka na hawa watu, piga simu kwa kamishina atupe maamuzi.
Sasa
Juzi nimeenda kukadiriwa na nikaambiwa mtafute mhasibu, wakakadiria kama milioni 4. Wao wakasema hivyo, hawana uwezo wa kushusha kodi. Nikatafuta mhasibu, mhasibu akaniuliza, kwani wewe una uwezo wa kulipa shilingi ngapi? Kwa sababu mtaji wangu umeshuka, uwezo wa kulipa ni 1,600,000. Nikakadiriwa na mhasibu, nikapeleka TRA makadirio. Baada ya kufika pale, mbona amepunguza hivi? Ina maana kutafuta mhasibu na kujikadiria mwenyewe. Sababu gani sasa unaambiwa unajikadiria mwenyewe?
TRA, hizi kero zote ambazo zinaibuka leo hii ni matokeo ya malengo makubwa ambayo mmekuwa mmejiwekea, ambao mwisho wa siku inabidi muulize watu malengo yaweze kutimia. Lakini mnashindwa kuangalia mazingira halisi na nyakati halisi tulizopo sasa hivi. Biashara tulizonazo leo si kama zilivyokuwa pengine kipindi kilichopita. Ni wakati ambao mzunguko wa pesa ulikuwa ni mdogo sana, lakini hili hamwezi kuliangalia na hamwezi kuliona kwa sababu sio jukumu lenu, hili jukumu lenu ni kukusanya kodi. Sasa huyu ng'ombe mnayemkamua maziwa siku akifa, inawezekana hata hiyo maisha yetu pia yakaishia hapo.
ilikuwa ni hivi, mkishindwa kwenda nao hawa watu waliposema hawa, mkishindwa kwenda nao hawa watu, ina maana tutaendelea kufunga maduka mpaka hata siku nyingine. Si mlisema hivyo? Kwa hiyo meneja, unapokwenda kujibu hili ulijibu kwa ufasaha sana, kwa sababu hawa watu wana hasira kuhusu na huyu jamaa. Karibu.
Nimesema hii tulichukua na inafanyiwa kazi, na wamesema tuendelee kuangalia, si hayo mazingira ya majibu peke yake, si hayo majibu peke yake ya kwamba nenda huko, hii imetungwa na Bunge, imefanya nini. Kuna vitu vingi tunaendelea navyo, lakini nikaomba kitu kimoja, niliomba kitu kimoja, ninaweza kuondoka naye sasa hivi, sawa, naweza nikaondoka naye sasa hivi. Je, tumnufaishe au kwa sababu ametenda kosa tufike hatua yeye ajifunze kutokana na kosa lile? Kwa sababu nikiondoka naye sasa hivi, wakati taratibu zinaendelea, nitahitajika kuendelea kumlipa kuanzia leo mpaka pale barua itakapokuwa imetoka ya kwamba kama anahamishwa rasmi tena atapewa stahiki zake. Sitakuwa ni faida kwa mtu ambaye anafanya makosa. Kwa hiyo hii hapa mimi naomba tuwe na subira, sio muda mrefu tutapata majibu. Lakini kusema kwamba sitoshi kwa sababu siwezi kuondoka naye, mimi nasema hivi, mheshimiwa, mimi ni binadamu, ninafuata taratibu za kiutumishi na hili linafanyiwa kazi, majibu yake